Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo.
Mikutano ya vyama vya upinzani huko nyuma ungewakuta askari wetu wako mahali hapa na lori la washawasha liko pale, wenyewe wametunuku, wamebeba silaha nzito nzito, tafikiri tuko jeshini, tuko vitani, na mabomu ya machozi kibao. Uongo kweli? Angalia leo tumeandamana kilomita 20, askari wetu wote tunatembea pamoja, tunapigwa mvua na wao wanapigwa mvua, wanalinda amani na wako mkutanoni hapa wanaendelea kulinda amani, huku sera zikiwaingia taratibu. Peoples! Uongo kweli jamani? Sasa hawa askari wetu, naomba utulivu Bariadi. Hawa askari wetu ni mama zetu. Huwezi kuwa mwanachadema ukamwona askari ni mtu mbaya, wala huwezi kuwa mwanachama wa chama chochote ukaona askari ni watu wasiostahili katika nchi. Watu wanalalamika kwa sababu kwa muda mrefu askari wetu walitumika vibaya, wakawaonea wananchi. Mimi nawaomba wana Bariadi na nawaomba Watanzania wote tutambue ugumu wa kazi ya askari wetu. Ukienda nchi kama Marekani, wanawataja askari kama women and men in uniform, yani wanawake na wanaume waliovaa uniform. Hawa wanakimbilia risasi kukuokoa mwananchi wa kawaida. Yawezekana wananchi tunakwazwa na rushwa ndogo ndogo na uonevu wanaofanya askari, lakini kazi yao ni ngumu. Mimi wamenitesa hawa, wamenifunga hawa, wamenifanya nikanyea ndoo na wajua, lakini MBOWE sina kisasi. Natambua umuhimu na ulazima wa kazi ya askari. Ni hivi, hapa tuko kwenye uwanja huu wote tuko na amani. Usikie risasi inapigwa huku, ukifunga macho na kufungua MBOWE hapa huoni mtu, utakuta yebo yebo za bluu za kijani za nini. Uongo? Wote mtaangalia usawa huku, si ndio? Usawa Maswa, Maswa si huku? Ni huku eh? Basi kokote mtakimbilia. Watu ambao watabaki kupambana na hizo risasi ni nani? Ni nani? Tambueni uzito wa kazi ya askari. Kwa hiyo MBOWE nawaambia kitu kimoja askari wetu, msirudi tena enzi ya giza ambako mlitumika kudhulumu wananchi. Ninyi mna kiapo. Askari wetu wana kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa askari wetu ni pamoja na kura zao. Mali za raia hawa ni pamoja na haki yao ya kupiga kura kuchagua kiongozi wanayemtaka. Askari wetu mnasimama, mnapigana kupinga ubadhirifu, mnasimama kupinga dhuluma, mnapigana kupinga jinai. Lakini askari wetu ikifika wakati wa uchaguzi, mnashiriki vitendo vya jinai kwa kuiba kura, kusimamia uharamia kufanyika nchi hii. Mtapata laana, mtaona ufalme wa mbinguni. Msirudie tabia hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia askari wetu hawa, askari simamieni kwenye sheria na haki. Haki ifanyike kwa askari Na raia hawa mtaona ni watu wanaowapenda sana. Mnaona raia wanawachukia, wanawalaani, ni kwa sababu mmetumika vibaya kwa muda mrefu kuwaumiza wananchi kwa faida ya watawala. Tunawaambia askari, CCM haitadumu milele. CCM ina mwisho. Na kwa taarifa yenu ndugu zangu askari, mwisho wa CCM tayari umefika. Hawa CCM wanajua. Bariadi peoples, hawa CCM wanajua kwenye uchaguzi huru na haki hawana uwezo wa kushinda. Uongo kweli? CCM wanajua njia pekee ya wao kushinda ni kwa kuiba kura, na kwa sababu ya kuiba kura lazima watumie askari, ili askari watumie mabomu ya machozi. Askari wetu, serikali yetu ya Chadema itakapoingia madarakani haitatafuta askari Kongo, wala haitakwenda Uganda kutafuta askari. Tutawatumia askari wetu hawa hawa, tena tutabadilishia ajira zao, walipwe vizuri, watunzwe vizuri, waache kuwa na njaa, waweze kuishi na kuheshimika na jamii.